Spika. Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Hili taifa tutakuja na haya mambo. Mimi ni mwenyeji kidogo Nairobi. Haya mambo yalianza mzaa mzaa hivi Shakahola. Msipite huku, mkipita huku tu kwa jina la Yesu. Hasema eneo la dini. Walichoenda kukikuta ndicho hicho. Kama haya mmeona machache, wale waliojitokeza kuambia, je, wale ambao walikufa wakazikwa bila nyie kuwaona? Sasa ni vizuri Mheshimiwa Spika, serikali iwe serious. Hili swala limechukua muda mrefu na watu wameshajulikana na hizi imani. Mungu anisaidie tu niendelee kubaki kwenye Roma kwa kweli. Naona kama tunataka kuingia kwenye majaribu. Wiki jana tu hapa tumefukuza kiboko ya wachawi.
Taarifa.
Huku tena tunaibuka na ifata.
Taarifa.
Na Mheshimiwa Spika, kwa kweli tufike mahala tulimalize hili swala.
Mheshimiwa Msukuma, sijui ni nani alikuwa anasema taarifa kabla kengele haijagonga. Mheshimiwa Mwijage.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji. Tusisahau swala la watu kuuawa katika ardhi yao ndani ya Tanzania halina imani. Kama kuna mtu alilia, nadhani huyu amenifuata mimi. Mheshimiwa, umenifuata mimi na ufuate mfano wangu. Kama ni kulia, mimi nimelia. Kama ni kudhalilishwa, nimedhalilishwa, lakini imani haikuhusika. Nimewahi kusema there is a problem of governance. Ina center kwenye governance. Na nikueleze mwenyekiti, dwell around the governance. Issue iko kwenye governance. Hao ambao hawatimizi wajibu ni governance. Haina mahusiano yoyote na dini. Haina mahusiano yoyote na dini. Mheshimiwa Spika, sikupenda kuzungumza hii. Nimelia mpaka ofisini kwako. Sikuja na tasbiri au na rozari au na maji ya kukanyaga. Ni governance, ni governance. Kuna mtu huyu amelia kufikia mimi huyu. Huyu amelia.
Sabora TV.